Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natumaini Mungu ameendelea kukutetea, ameendelea kukupigania, ameendelea kukulinda. Leo nataka nizungumze jambo moja kwamba maisha ya mwanadamu ni mema. Maisha ya mwanadamu, ubora wa maisha ya mwanadamu na fahari ya maisha ya mwanadamu na uzuri wa maisha ya mwanadamu na thamani ya maisha ya mwanadamu ni kutenda mema, ni kufanya yaliyo mema, kumtendea mema ndugu yako, kumtendea mema rafiki yako, kumtendea mema jirani yako, kumtendea mema kila ambaye atakayekuwa karibu na wewe. Hiyo ndiyo fahari, hiyo ndiyo thamani na hiyo ndiyo maana hasa ya mwanadamu kuishi. Kuishi kwako ama kuishi kwangu kutakuwa kuna maana sana ikiwa tutakuwa ni watu ambao tutaishi tukitenda mema, tutaishi tukitafuta sana kufanya vizuri, hata kama si kwa ubora uliotarajiwa au kwa uzuri uliotarajiwa, lakini kuishi kwangu au kuishi kwako, tafuta sana kuwe ni kuishi ambako watu watajisikia vizuri uwepo wako, watajisikia fahari uwepo wako, lakini usiwe ni mwanadamu ambaye kuishi kwako kutakuwa ni sababu ya majuto kwa wengine, sababu ya mateso kwa wengine, sababu ya manunguniko na masikitiko kwa wengine. Yaani mpaka wanafikia mahali wanaanza kuomba tu ni bora usingekuwepo katikati yao, usingekuwepo miongoni mwao, usingekuwa sehemu ya familia yao, usingekuwa sehemu ya ndugu yao, usingekuwa sehemu ya dada, ya kaka, ya mama au ya baba. Sasa nikusomee kidogo maandiko hapa katika Mhubiri ile sura ya 2 na ule mstari wa 24. Biblia inasema mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Yaani mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Yaani mwanadamu kiujumla kabisa, kupambana kote tunaweza kupambana, tunapambania ili tule, tunapambania ili tunywe. Na anaeleza kumbele kwamba na kujiburudisha roho yake kwa kazi njema, kwa yale mema katika kazi yake. Kwa hiyo kitu pekee au jambo pekee linaloweza kumburudisha mwanadamu ni wema kiasi gani anafanya juu ya watu wengine, ni mema kiasi gani anafanya juu ya watu wengine, ni mazuri kiasi gani anafanya juu ya watu wengine. Hapa Biblia haijasema kwamba roho ya mtu huburudishwa ni kwa dhinaa kiwango gani, huburudishwa kwa mavazi ya thamani kiwango gani, huburudishwa kwa kuwa na wanaume wengi, kwa kuwa na wanawake wengi, kwa kuwa na cheo, kwa kuwa na elimu, kwa kuwa na mali kiwango gani. Hapa Biblia haijasema hivyo. Uwe na mali kiwango chochote, uwe na fedha kiwango chochote, uwe na heshima kiwango chochote, usipokuwa ni mtu wa kufanya yaliyo mema, usipokuwa ni mtu wa kutenda mema, hakika kamwe hutakuja kuiburudisha roho yako. Na ndio maana kwa sehemu watu wengine ni kweli kunakuwa kuna namna ni kama mnaburudika, ni kama mnafurahi, lakini furaha inakuwa ni ya kitambo tu, furaha inakuwa ni ya muda tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu kadha wa kadha mmewaumiza, kuna watu kadha wa kadha mnawatesa, kuna watu kadha wa kadha wananung'unika na wanasikitika, wanalia mchana kutwa kwa sababu ya uwepo wenu, kwa sababu ya vyeo vyenu, kwa sababu ya elimu zenu, kwa sababu ya mali zenu. Kwa nini? Kwa sababu hamjafika mahali mkatafuta kufanya vizuri, mkatafuta kufanya mema. Kwa sababu mwanadamu huburudishwa kwa yale mema katika kazi yake aifanyayo. Yaani kazi yako ikiwa ni njema, kazi yako ikiwa ni kuwabariki watu, ni kuwasaidia watu, kuwagusa walio wenye uhitaji, kuwatetea walio wanyonge, kuwasaidia walio wajane, maskini wasiojiweza kuwasaidia. Lakini ukiwa ni mtu tu mwenye mbio za kutafuta kuwa na utajiri, kuwa na mali, kuwa na fedha bila kutafuta kufanya vizuri, katika hizo mbio ambazo unakuwa unazo, kuna watu unawakanyaga, kuna watu unawaumiza. Wewe unachoangalia ni fedha kiwango gani upate, ni mali kiwango gani upate, ni utajiri kiwango gani upate, ni heshima, ni cheo kiwango gani upate. Sasa Biblia inasema mwanadamu huburudishwa roho yake kwa ile kazi njema, kwa yale mema ambayo anayeweza kwa anayafanya kwenye zile.
Kazi zake azifanyazo. Ukisoma tena hiyo Mhubiri 3, Mhubiri sura ya 3 na ile mstari wa 3 anasema tena ni karama ya Mungu kila mtu apataye kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Najua ya kwamba kila kazi afanyayo Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuzidisha kitu wala kuipunguza kitu, nayo Mungu ameifanya ili watu wamche, yeye. Yale yaliyoko yamekuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwa, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Mungu huyatafuta sana yale mambo yaliyopita, ingawa wanadamu kwa sasa tunasema kwamba tunaenda na ulimwengu wa kisasa. Mungu hajawahi kuwa wa kisasa. Mungu hajawahi kwenda na teknolojia, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yule aliyekuwa kipindi cha kina Yohana, kipindi cha kina Yesu, kipindi cha kina Yoshua, kipindi cha kina Elia, ndiye Mungu ambaye yuko sasa, tuko naye sasa, na ndiye Mungu ambaye atakayekuwa baada ya sisi. Sasa mwanadamu, tafuta sana kufanya vizuri, tafuta sana kutenda mema, tafuta sana kuwabariki watu, tafuta sana kugusa mioyo ya watu. Acha huo ubaya unaofanya. Mwanadamu hapiti jema kupita kula na kunywa. Acha hiyo zinaa, acha huo umalaya. Kwa sababu tuko kwenye kizazi ambacho watu wanazini kama mbwa za kilabuni. Mfika mahali ambako mtu sasa anajisifia kuwa na mabinti wengi anaozini nao, kuwa na wanaume wengi anaotembea nao. Wengine wamefika mahali wanajisifu kwamba mimi kwa siku naweza nikatembea na wanaume 4, wanaume 5, wanaume 6, wanaume 7, au kwa siku naweza nikatembea na mabinti 5 na mabinti 6 na mabinti 7. Sikia, hiyo sio fahari. Biblia hapa, Biblia ndio ukuta, Biblia ndio mwongozo mkuu wa mwanadamu, kwa sababu anasema mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake yote. Roho yako haiburudishwi na hiyo zinaa unayoifanya. Roho yako haiburudishwi na huo umalaya unaofanya. Roho yako haiburudishwi na huo ushoga unaofanya. Roho yako haiburudishwi na huo usagaji unaofanya. Hata kama kwa sehemu unaweza ukawa ni kama ukiwa kwenye kile kitendo chenyewe unajikuta ni kama unaburudika, lakini mwisho wa hilo tendo, mwisho wa hicho kitendo unakuta ni maumivu, ni majuto. Na ndio maana ukiwa peke yako una namna nyingi sana zilizo ngumu zinazoendelea kwenye moyo wako na kwenye maisha yako. Una namna nyingi sana za majuto. Wengi mnavyokuwa kwenye kadamnasi ni mnakuwa mnaonyesha ni kama ni mambo tu fulani mazuri, ni mambo tu fulani ambayo mnayafurahia, lakini kiuhalisia mnapokuwa mko peke yenu mnakuwa mna namna nyingi za kuumia, mna namna nyingi sana za kutafuta kutoka hapo mlipo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Neema bado ipo na Mungu yupo, aweza kukutoa kwenye hilo teso, aweza kukutoa kwenye hilo tanzi. Ni wewe tu kufika mahali kukubali moyo, kugeuza moyo wako, kubadilisha moyo wako, kukubali kujidhabihu kwa huyo Mungu. Mungu anaweza kakausha hiyo tamaa, haijalishi ni kwa muda gani, ni kwa miaka mingapi uko kwenye huo ushoga, ni kwa muda gani, ni kwa miaka mingapi uko kwenye huo uzinzi, uko kwenye huo malaya. Wengine mko kwenye ndoa, lakini bado mnahangaika sana, bado mnahangaika, mnajaribu kutafuta furaha na faraja ya mioyo. Furaha na faraja ya moyo wako haiko kwenye hiyo zinaa unayoiendekeza, haiko kwenye huo malaya, haiko kwenye huo ushoga au kwenye huo usagaji. Huko hamna. Utafanya tena tena mpaka uzee wako. Zaidi sana utaendelea kutafunwa siku hata siku. Nikwambie, geuka, Mungu bado yupo, neema ya Mungu ingalipo. Geuka mtu wa Mungu, geuka mtu wa Mungu, amua leo kukabidhi maisha yako kwa Yesu, naye Yesu atakutoa huo mzigo. Neema ya Kristo Yesu na iwe.